Oh, twende ukachague. Yule shekhe, kumbe wale wanaulizana wanahojiana vile, kumbe wote ni madosi. Huyu aliyetoka huku Maka alitoroka na mali zake nyingi, wauka na pesa nyingi sana ujamaa. Alafu yule anayeongea naye kule Madina na Yamboria, sasa kawa ni matajiri wawili wanahojiana, lakini hawafahamiani. Yule huyu shekhe anayetoka huku Maka akamwambia yule mwenzake, mimi ndugu yangu nashukuru, alhamdulillah, twende kule sokoni ukanionyeshe mahali nifanye biashara. Ninashukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki wakezo, wakezo wabarikiwe, uishi nao. Mimi sina haja na mke. Na kuombea Mwenyezi Mungu abarikie mashamba yako yazidi kunawiri. Mimi sina haja na shamba, na Mwenyezi Mungu akujalie mali yako. Sina haja na mali yako mimi. Twende kule sokoni ukanionyeshe mahali na mimi nami nifanye biashara. Unaona tu jamaa na bilioni 2 nafasi kati kati. Ina maana unapata ngapi? Bilioni 1. Ana mindami hamu alafaka kubosima wababana ngauro ngwako. Ana wao mabibi ukachague ukahale chinagoje mwenye talo la babo umolohe alafu ambe subhanallah hapa ni maana. Sasa wewe mambo kama haya yalifanywa na Mungu akawabashiria pepo hapa hapa. Anabanda mabenda na yamani mauna kama yubashiruhum rabbuhum birahmati minhu wa ridwan wa jannati lahum fiha na'imun muqim. Rero ukafutuka hata kuloha peponi kudzangu ukafutuka chidari chike za zulu kwa jeuri. Unafutuswa nini hatuobuye wa peponi kubali. Sisi ndio tuko kwenye hali mbaya. Angalia leo ndio nauliza, ona maisha yetu leo baada ya kupuuza. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulingania kwamba yoyote mwenye kufanya hii dawa amejiandikisha kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu, kwamba huyu Mungu amechukua ahadi kwa yoyote mwenye kufanya dawa, ameinunua nafsi yake. Ile nafsi yako shekhe umeiuzia Mungu, bi anna lahum janna, kwamba wewe ukifa hakuna chengine utakachokwenda kupewa, unapewa pepo. Iyo nayo poko kwa chamani similani haikakanisa kudini na ya shekhe. Kuna matajiri wa Kiislamu kila siku huwa naongea kule Kwale. Mimi nakwambia hapa Kenya kuna matajiri wagumu sijawaona tangu nizaliwe. Mimi nakwambia kama ningekuwa Tanzania kule Dar es Salaam kule Zanzibar, nilikuwa nishaenda hija kitambo karibu mara tatu. Jamani, nilipoenda kule Zanzibar nikatoa mawaidha, kuna amiri mwingine aliniambia, shekhe, bakia hapa, kaa tu hapa hapa, makao tutakupa, nyumba tutakupa, kuna mayatima pale wanalewa, kuna wanawake 20 pale wameiva, twende Hamisi ukachague wako tukuozesha hapa hapa, ubaki wao uende dawa. Na masochu wana magoma mabya geni nyaosimire magoma 20 nangwa katsambule goma langu takatsambula maili nlozeshwe alafu nkasagale kunende dawa tuko Zanzibar. Nabili kuna saba za zino yokanzu chena unko maana kuvuka boti tu hivi na vya Dodoma na uya babo hivi na vile kwa sima ya Nunguja na uya babo. Tanzania kuko fresh bwana, wachana na Wakenya. Wakenya hawa jeuri kabisa. Ye shekha na mdharau tavina na gomba na mwana were. Bure kabisa. Wakenya ni wajeuri sana. Ni wajeuri makafiri, ni wajeuri hata Waislamu wenyewe kwa wenyewe ni wajeuri. Ndiyo mwisho tumefeli. Unagomba unalola nini? Yesu achipata pesa ndani ya mali. Ni ujeuri tu. Eti huku kuongea ni kwa sababu huna pesa ndio maana uko hoyo. Siku chipata pesa ndani ya mali. Ni uzima huo. Si ni ujeuri. Yamisiye na manya sino. Akota hoyo tu kwa sababu kana chitu. Ndebe hubu karicha hoyo lakini siku richo zalari mpaka nyamale. Sasa ananiombea nije nyamaza. Hii Kenya ina watu wajeuri wewe. Mpaka imeandika kule nyuma, we lead others follow.
Ina wajeuri ajabu. Basi afadhali mjeuri kafiri kuliko mjeuri Muislamu. Huyu mjeuri Muislamu ndio ni mbaya kabisa. Sheikh ameuliza swali hapa, Sheikh Abu Hasanat akauliza, hivi sisi tunavyoishi hivi sasa maisha yetu yanaweza yakavuta mtu akataka kusilimu? Hili swali limepata jibu kweli? Atuchu. Maana we jirani kumla Musa kukua cheza kwako anuya kugutsira gunyu gunyu kwamba ndagongo kutaki teku na teku kukakulaviza wala taka nawe haja. Yuna ambayo kwamba ndila gongo mbusi zana yakweza chikulu chinalewa lewa lero kukwakeza kwamba ndwa gongo kwa barika samu waweza kumwambia nini akasilimu? Utakwenda kumwambia nini asilimu? Samahani jirani, nisilimu niwe kama wewe. Utabakia nini? Leo ndiyo hali ilivyo. Jirani na jirani hawasalimiani. Jamaa anapita kwa jirani analola boti, na pikipiki analola boti. Je. Mama na mama nao majirani hawasalimiani. Hata yale aliyemtunga wazina na ndugu ye yule bara haswa vyo. Okumwamba dado na fimunyu wo pia mdomo ndamyoka. Kataki pia kufoya munyu. Kaunda na msana yerita hera yake. Singwezi kumona. Kitu akola fiwa. Sasa kama ameola, ameosa. Utamuomba chumvi wewe na ameoza. Utamuomba chumvi? Nasema ameola, utamuomba chumvi. Ndiyo maisha tulionayo saa hizi. Je, utasilimisha nani wewe mama wakati yule jirani hamsalimiani? Watoto hawachezi kwa jirani. Watoto wako nimwone mtu nadojengwa wao. Nimpige tatazari sita. Haya, tabia hii kweli ina mvuto. Waweza kumuona jamaa yapita pale kwako shekhe, ukamlazimisha anywe nusu kikombe cha rangi, hataki kabisa na kwa pia. Wallahi nimekunywa, lakini kwa sababu wambwa ni mchewe hankono babu asana tunanwa chai. Zeni kudunge mwicho tauloka. Huu ndio Uislamu kweli? Unaweza kuleta mtu aliyekula akaingia. Mwisho sasa, baada ya hapo inakuja pale kwamba sisi tumekosa tabia. Tulikuwa tukasome tabia kwanza mpaka tupewe certificate ndipo tuambiwe haya vyanipata mkalinganie vivi vivi mkakamilika. Sisi tumeingia Uislamuni na tabia zetu zile za ovyo ovyo, tukaingia Uislamuni na ovyo ovyo zetu, ndio mwisho sasa Uislamu wetu haujiuzi, kwa sababu tulikuwa tuondoe ovyo ovyo ndipo tutangazie watu Uislamu. Wenzetu waliondoa ovyo ovyo, kiburi, madharau, wakatupilia mbali, wakaambia watu kunu mithiluna, kuweni mfano wa sisi, na kweli wakafuatwa, kwa sababu afreshi anamenzana, anashirikiana, kazarauliana, anazibana siri, kasengenyana. Hao hao wachache kalme kenea ulimwengu mzima mpaka kwenye maji. Haya, mimi ndaka imebaradi tena niambe kunu mithiluna, nimwambie hapa. Mimi mwenyewe jirani sindamusa. Ya kwamba yeye wana kumaweza kala ni na bwana Hamisi yeye wakola. Kalamu sana na mimi. Haya. Haya wana dawa wewe. Utakuwa na dawa. Sasa sisi leo kuuza hii kalima na kupendwa ni ngumu kwa sababu ya tabia tulizonazo. Mama alipoambiwa ni mtume kwamba wamjua huyo kijana nayemtaja, hasimjui. Basi huyo Muhammad aliyeharibu mazingira, aliyefitinisha watu, anayedharau miungu ya watu na kuongea mambo ambayo ni ya fitina, basi ndiye mimi. Mama nuwe asidhani nuwe, anakuwa ni mimi. Basi mama anasema basi kama ni wewe, kweli wewe unafaa kweli kuwa kiongozi. Hata kama ametiliwa tiki ni huyo mama. Na mama na ikawa asibabu mama kunusurika na ukafiri kupitia kwa huyo huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa tabia tu ya kumbebea kuni zake, tena kunionyeshe njia. Huyu mtoto saizi nikimwona nimpishe mimi yuyu. Kwa sababu iseye kumwamba mwanangu ukiona mtu mhire mheshimu. Yeye sema kwanza kwamba anamwambia mwanangu, mwanangu sende wakola.
Yendere hamchezo la naye mino baba. Sasa huyu mtoto atakuwaje huyu? Hino sima ibubali. Hino sima ibubali. Batujibiane. Hino sima chambwa mbitsi ikabubako jikoni. Sasa hino sima chikama kura jikoni katuka mbitsi. Wotaka zewijite wabo tukavyoga sufuria unajita wabo. Indaiko. Mtoto wa sasa huyu nakwambia, huyu hiki kitoto nikikiona pale nenda dukani ninkipishe. Lakini zama zile ilikuwa mtoto anasimama kando pale, haondoki mpaka upite. Tena nakusalimia shikamo, habari baba, hujambo? Maana wangwaniseye uchona mtumia mlamuse iye rikarangu mimi na ni msena wangu na ni msena wasowe wabai mulamuse no mheshimu. Alikuwa akiambiwa hivyo. Lakini vivi sambia anambwendere hamchezo la naye mino ni baba na kile hamchezo mimi la naye. Haya, atainukaje huyu? Atainukaje? Mnachonana kichwa futuka ni teni mchezo. Ati bamba basani maana wanga vivyo. Sasa swali ni mtoto huyu atainukaje? Ndiyo mwisho ataamka pale asubuhi hata kumkwambia we baba assalamu alaikum tabana goma ritelenyaho rifomfo tokumwambeseye salamu alaikum baba rizi rikakunga usoni ziche tuba chikamani neye kabla Musa baba yeye kabla Musa wewe baba unasifanya jina la kula Musa na sababu ya nakuuliza wewe, mtoto huyo ameamka pale nyumbani hasalimii babake wala hasalimii mamake wala hana chochote na mahesabu ya nyumbani. Wewe unataka aje kuheshimu kama nani wewe? Ndiyo maana nye bibi harusi akarehwa ni mwanao akeza na mbuzize na vifumbu vye viri vimiko viri buli ra chai thamosi mbiri anafuya kareva halajitekare ntaka vangu mino sitaki kujiza visufuria vivanetima. Amekuja leo leo nayomba mahali kwake, ameambiwa kule kule. Umeona yamekoseka. Sasa kama maneno yamekoseka, sisi tukubali tu yamekoseka, na mwenye kurekebisha si ni wewe. Sasa kama mwenye kurekebisha ni wewe, hilo zoezi mwalimu ameandika do correction please, wewe unalifanya karatasi, si umekosea ni wewe. Kwani mwalimu akisema do correction sana amekupenda? Henda marudio anarima kuni. Hai, unarekebisha kama hayo maandishi yamekudhi mpaka karatasi umeichana ngafu. Mwalimu anakwambia unaandika maandishi gangu banyuma gababu. Ah, sio hiki hicho kitabu kingi kubi. Sasa swali ni atarekebisha huyu? Hatarekebisha. Sasa sisi makongamano haya yametufanyia sisi, wallahi namwambia tu ndugu yangu Abu Hasanati kama vile alikuwa akihoji kwamba ndugu yangu, hii dawa leo wacha sisi tutakufa humu humu, hata kama mtu hataki anazunguluka bure, simanya kanara kuhenda, simanya kana elimu. Shekhe, faida ya hii dawa tangu tulipoanza mpaka leo tumeiona, tumeiona na hatutaacha. Yule ambaye anaona haina maana aende nyumbani akakae na mkewe agoze pepo. Ndakukaza ni na wewe mwenye kutaka mkukote mbola. Yule ambaye hataki kasagani na mcheo mtu yasirani samaki kuko gozani pepo mewao. Kwani hiyo pepo siko? Siko shehe. Naye kasagaleni. Ikiwa mtume mwenyewe anamwambia yule sahaba aliposilimu akamwambia mtume, sasa mtume, mimi nifanye kazi gani? Aliambiwa kazi yangu mimi ndiyo kazi yako wewe, kwenda kuwatafuta watu, kuwalingania, kuwaleta kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo kazi mimi niliyopewa, uwe na wewe kaende kazi hiyo. Na nakanyendeke zilo nacheza nauzwa. Umefika wapi na wapi? Ah, nimefika huko juu, nikaenda ona mzee wachunga ngamia, nikamlingania, akasema kesho atakuja na bye. Honi sasa wafanya hiyo kazi. Mara hiyo aleta na airi akasilimishwa. Hawa ni ndugu zetu. Na bwana, hii ndio hiyo kazi. Alafu wewe waipinga. Subhanallah. Watu ngati zinyumba ache bana tisitingirumuche na vikochi vija kunguni.
Haya segere magurudumba vijana bas anagoza Firdaus. Unafikiri rahisi? Unafikiri rahisi? Si rahisi shekhe. Ikiwa kina Amr bin Jamuh, huyu sahaba alikuwa kiwete huyu. Bado yuko kwenye kumbukumbu ya historia huyu, mashahidi miongoni mwa wale mashahidi. Huyu Amr bin Jamuh huyu alikuwa kiwete huyu sahaba. Baada ya kunadiwa adhana Bilali ya vitani, Amr bin Jamuh alikuwa na watoto wake pale, akalinganiwa. Una mara nyingi sina makosa gemu ambako kikatangira siku fafu ni kuhala chetu ambao katatu Mlungu. Hili pia lime plus kule watu kufa vibaya. Amr bin Jamuh shekhe alilinganiwa ni mkewe. Hiyo mchetu ndiye wacha mlume wachenda afa shahidi, kwa sababu huyu mama aliongea maneno pale, huyu Amr bin Jamuh radhiallahu anhu yakamuudhi kweli kweli, si kwamba eti alimtukana. Unajua baada ya yeye kutangaziwa vile vita, alipoenda kwa mtume kuomba ruhusa, aliambiwa wale vipofu, vile viwete, hawa wamepata udhuru kwa Mungu, sio lazima waende vitani. Aliporudi akaulizwa, haya niambie, unabii haya huyu? Anaamba nikabia kwa mtume nchauza, nikaambua viwete, vipofu na hara ambao utana uwezo wa kwenda pigana, anabaki kaya, anaamba alola yule. Anasikia huyo mwanamke. Yaani wewe tapepe katangazwa wewe bado na goba gago tusoka kongoga. Muwa kongoga huko. Unaona bwana? Alipomfikishia hapa kwamba wewe unataka kubakia hapa, wenzako wanaenda peponi kule wakafe vitani. Sasa mimi hutaki niwe mjane wa shahidi. Mimi nataka kuwa mjane wa shahidi kwa sababu wewe umeenda kupigania. Leo homi ndo namburutika ngambwa mbaki. Owa kongoga huyu. Basi aliposikia hivyo alienuka hapo kwa hapo na hasira, amepanda jazba kabisa, asema mimi naondoka. Akainua mikono, Mwenyezi Mungu usinirudishe katika watu wangu hapa, bimaana nikienda iwe sorry kafwe kuko wererozo siku tamu baba nini sambi vino ye mandazi wa kwanza inabidi macherono kema na dharuba chisankubanda ngo kubanda dharuba. Oma sino wagaya imani. Kuna mgayi wa pesa na mgayi wa imani. Sami bahayu mgayi wa pesa kuliko mgayi wa imani. Akainuka akaomba tena kwa sauti, Mwenyezi Mungu usinirudishe katika watu wangu, nikienda niende kabisa. Yule mama anasikiza hiyo dua, huyo mzee akarundukwa na watoto wake kuko budu kwa budu kwa budu budu kwa budu kwa huko budu. Mama yauliza tu, vita vinabiria na bwana vinaendelea. Yule mtumia mrutika inana akele mzima, anaambia bado kinabiria. Mara anatoa ripoti, anaambia wana mwana wakati kuliwa. Mama anamba alhamdulillah, mwanangu anaenda peponi. Wete madrasa kama mwana chakacha kwa mwalimu unalala gongora mbibo toka nyumbani mwalimu. Bure kabisa. Anaulizia na kwa haya zena yakatenguliwa. Anaamba hey, niko mjane wa shahidi. Yaani mjane wa shahidi. Mama anatabasamu, mlumewe akafa shahidi. Wewe wangu anatabasamu, nikamubadila 1800 ndivyo mleka mama. Ndio siku hiyo ndapiga mbuzi nyemele, ndapiga mbuzi nyemele, ndagira kichwa nyemele, lakini siku ambayo sigurire rode nikipiga mbuzi na uyisiwa kitandani ndongo. Hawa ndio wake tulionao. Hawa ndio wake tulionao. Mama yatabasamu, mumewe amekufa shahidi. Sasa hii kazi tumeambiwa malipo yake ni pepo. Tena Mwenyezi Mungu akasema hii kwanza iko na masharti yake, ni ujiandikishe nafikiri kwa mambo matatu. Hasa aliuliza swali, anasema hal adullukum ala tijara, hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim. Heshima. Je, nisikufahamisheni juu ya biashara, biashara ambayo mwenye kuifanya au atakaoifanya, tunjikum min adhabin alim, itakuokoeni kutokamana na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu.
One, masharti yamepangwa. Kwanza, tu'minuna billahi wa rasulihi. Kwanza, tu'minuna billahi wa rasulihi. Bimaana yoyote ambaye hana imani ya Mungu na mtume, hii biashara hatoifanya, hata akawa na pesa kama njugu. Kama imani ya Allah, la ilaha illallah hana, Muhammad Rasulullah hana, hii biashara haifanyi, ataiacha. Tatu, pili, watujahiduna fi sabilillah, kuipigania hii dini ya Allah kwa njia ya Mwenyezi Mungu, katika njia ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Hii biashara yatangazwa, ino biashara hanguma yo kaza ngwetengezwa hatochivyalwa uwe vino kaima wowo namba ya wanabuba wale hawana la kufanya, hawana ajenda, hawana sera, wacha azunguke. Anagula pepo au bure yene unabana zunguluka. Wananunua hao. Sisi tubaki ni pesa zetu mfukoni tu. Nagura chiwanja. Nagura chiwanja. Taka nzenge nyumba takateza gurunia haya. Gurunia hela. Nagura chiwanja. Gapo tu. Unafomondo uwe. Bwana. Sasa hii biashara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kama tunataka kufaulu katika dunia yetu na akhera yetu ni kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Sisi leo hatutaki. Sasa swali ni haya, hiyo ya Mungu tumeacha, hizo zetu zinaenda wapi sasa? Kama tumegeuziwa baada ya kuleta madhara, kuleta madharau katika kazi ya Mwenyezi Mungu na kuipuza, tukaambiwa fa inna lahu maishatan dhanka. Si ndio sasa hivi? Kwani hakukufikia wakati jigoma zima la ng'ombe likuuzwa 2000? Kwa ufikiri wakati wafika mwenga chugula ndama we mzima shilingi 500.
Wafika.
Anafika bila tena akafa. Akatamani hangempa hiyo 500. Na yule jamaa aliyepewa 500 na baada ya kushika akaondoka. Nambari huyu katobo wote. Wewe unafanya mchezo na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe fikiria ng'ombe mkubwa ndama wa mumu ati 500. So ile mambo ilikuwa imekwisha. Haya hizi za rahisi, ilikuwa kuna mzee pale ameleta migongoro kama minane. Yaani mungu tena rira ng'ombe atoka machozi. Anaambia haya hizi za rahisi. Zo wale zigoma zima magana 2000. Angalia mwisho wake kile kilicho na hadhi kikashukishwa. Pale ulipotegemea pakaharibiwa. Mlikuwa mkitegemea mashamba munaongea jeuri baada ya kuvuna mahindi mengi na zaka hamtoi. Mungu akakatisha mvua. Mlikuwa mkitegemea mbuzi na ng'ombe, Mungu akaleta kivoi, ng'ombe zikapuputwa zote. Ukifika muhoni masoza tu, ukifika bonda fika masoza tu, mapembe tu, ziyebo weruni. Mmoja alilala afika asubuhi anachungulia kwenye zizi lake, zimelala flati 20 zimelala kwa mpigo. Na Mungu alimwambia kwa mwaka atoe ng'ombe wangapi? Kwa mwaka atoe ng'ombe wangapi? Mmoja. Akakataa, anaambia betsilavya minovya la mwana mweni vinowo siku mwenga zikafa 20. Mtumia wa uya nyumbani zindanuna gazomo bela kwafa. Anakusikira sana. Wengine wakafa kweli, wengine wakajifunga kamba. Kuna mama alikuja kule Digo na ng'ombe zake, namlola vivi kila siku nangwa bana mzomba za aza margise jamaa vya tunakutakata nyama. Siku ya pili bana mzomba za margise haya mdogo mdogo tu mpaka mama namuona hapo chini na anarudi kwao Duruma na kamba za ng'ombe amezitia kwenye nailoni. Haya mayozo ngozo kwa mikoa ndoni tsukulabi siwi tsube kukano kumbusho enda kwenu namba bado maana hamsikii sana nyinyi. Aliyekupa amekupa, shika. Haya hii elfu. Hebu ni shilingi 50 hiyo elfu. Oh, stop. Stop. Amekupa 1000. Hiyo 1000 yomba 100. Yuno chekuwa shilingi 1000 nzima. Alafa kwambe halarogana mubathumani zochobaki hala uwe. Zidabaki ngapi kwa? 900. Hiyo elfu kwamba halagano mubathumani. Hiyo pia nayo miereka vivyo.
Zinayo mareka bwana uzozona pesa wewe. Haya kutia pesa ngapi? Anaambia cha uzona pesa. Maana tu wana haya akamba kala vino andamba ne elfu ikawa. Inazika hiyo. Angalia leo. Waislamu tuko nao matajiri, lakini matajiri leo hawako tayari. Na wengi hufa masikini, pesa zao zikapotea, walikuwa wamezificha. Kwani ni Wadigo wangapi kule ng'ombe zao zilibakia huku Duruma? Wadigo wengi walikufa kule na ng'ombe zikabakia huku Duruma, tena nyingi sana. Kumbe alinunua ng'ombe zake akaja akazificha kisirisiri tu. Yeye na yemse nawe ndoro ndoro kakurela ng'ombe tawisi. Zifuge mwenyewe. Jamaa ndo nafula mazia ya kuko milozi tunakuya machungu. Akafa ghafla, haya yeye na ndoro wake ng'ombe ziko huku. Anangojea mtu aje anaseme kuku kuna ng'ombe za baba. Hakuna. Hiyo story ikabakia hivyo hivyo. Leo sisi hatutaki kutoa. Sheikh ametoa mfano mzuri sana ya kwamba huyu anashindwa ni kutoa shilingi 50 kwa ajili ya Mungu. Hivi wewe wamtarajia atafute 1000 kutoka Kwale aje Mbuluni kusikiza mawaidha? Ikiwa 50 yenyewe Ijumaa hatoi, wewe unafikiria atatafuta 1000 aje huku? Hilo ndio swali tu, na yuko sawa kabisa ustadhi. Na ndivyo mdigo alivyo. Mdigo mkono we wa buli. Kuna mkono wa mfereji na mkono wa buli. Sababu naelewa buli wakati natia chai. Kenda mtu zona viata oti ya chai. Maana ni uwese hando mikono yenu. Kala vyata bahale lufambe kwa zamutu. Kula vyelu kwa zamutu. Hata sasa hiyo kaka. Kila chai hiyo mwenyewe. Kombe vipi? Haya wana chikombe shinya sana. Lakini kule msikitini nenda ukamuone wewe. Nienda kufungura chitambara tumana bwaga unaya nini? Nicheboga biafa no. Sikira bakeza shehe wa hasanati. Yatu mwara batuka ya ayo hanaso. Ayo hanaso. Unafikiria huyu ana pepo ipi huyu? Uchenda tu za sola sisi. Vijana sukaya. Pana msikiti wao. Anakuta huyo. Nenda naso. Haya kutoa hatoi, waliotoa pia anakota yeye anatoa. Unaona ndugu yangu. Shekhe bwana, sisi tuko na kazi kubwa. Tukubalini tu, na baada ya sisi kuacha kufanya dawa kila kitu kimesambaratika. Lakini sisi dawa tutaikumbuka. Sisi tutaikumbuka maisha yetu dawa. Wale wanaosema dawa haina maana, wanaolingania hawakusoma, tazelewa, simanya kamanya ragombaro. Yule mtu anasoma aya hapa ya Mungu, alafu wewe unasema ratu unatasomere, anasoma akagomba maneno akaeleweka. Anasoma aya huyu ya Mwenyezi Mungu, unasema eti amesoma mambo hayaeleweki. Ni uwe ndio ambaye kueleweka uwe mapuyo yaya. Mtu amesema wala asri innal insana la fi khusr, nataka kusoma sura ni yenyewe mwenyewe tawasoma Biblia takazelewa. Hii wala asri ya baba. Umanyaka la wendo wakoseka kukoseka kwa. Amesoma Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, balighu anni walau.
Aya.
Mbona watu wana madharau? Mtume amesema balighu anni walau aya. Ni aya ngapi ambazo tunakusudia yao? Moja. Mtume alikusudia aya hii, balighu anni walau aya. Leo mtu akalavya mawaidha bara na baje chegomba kwa mawaidha mwenye nia. Hasema ya mfulani, ya fulani wasoma. Hata zaona kwa maneno kwa kwanza mimi watu sasa asikize. Amesoma aya za Mungu, wewe umsikize. Uone una kiburi wewe utakufa ovyo. Amesoma aya huyu, na kama amesoma ayatul munafiqu thalatha. Ni hadithi ya nani? Si ya Mtume. Kwamba mnafiki alama zake ni ngapi? Ni tatu. Akiongea yongea urongo, akiaminiwa haaminiki, sijui Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaongea hayo, ona yaona ni mafupi, lakini si ndio hayo. Subhanallah. Jamani Waislamu, tuacheni geuri, tuacheni viburi. Ndio pale nikasema hawa wasomi wa Kenya hawa, wasomi wa Kenya hawa kama hawatajipanga, ndugu yangu, hakuna watu watakaopambana na shida kubwa siku ya Kiyama kama hawa wasomi wa Kenya. Mashekhe wenye viburi, kudharau mashekhe wenzi wao.
Kujinasibisha kwamba si ndio wasomi, wale wengine si wasomi, kudharau dharau. Sisi tuliambiwa kwanza tusidharauliane, na yoyote mwenye tabia ya kudharau dharau huwa mtu wake ni shetani. Shetani ndiye mwenye kiburi. Shetani si amedharau wewe. Kwani hiyo kondo ya Mulungu na shetani, shetani wako kwa za mtu. Nakuuliza wewe, wasikia shetani hadiskoni? Akaimira kwa za mtu mawe, mbovinye, unimsikia? Vita vikubwa vya shetani na Mungu ni nini? Ni kiburi. Kondo kulu kabisa ya Mulungu na Ibilisi ni kiburi tu, kisha namuza kwanze kusujudile na yao rino swali bali ama swali la kulumiza mdomo. We chomba chuchika kuzuia we ayo anaenda hivi wobwe nini namba mino kwanza mbura takulikoro dongozi sini kiburi chi leo leo kudharau ya jamaa. Baada ya kudharau uwe haya iyakatuluzwa tse kwenye rehema ya Mulungu kaundala musana uwe na wala kausina haja nawe nonda kala mutu walana uwe mpaka kiyama chisanuwe mutu rero uka uya uwe msena unije ngoja ndio ya Mulungu ndio apambezi ndio wangwa uwe na yamba yandalunga uwe zenikoza zeni jahanamu mosi. Ni ina maana uwecho kiburicho na yende mchenga chenga chigani uwe haya uwe na yemse nao vomo vomo honi maana tamna maana kabisa. Aliyekusudiwa hapo ni nani? Kwamba huyu atakayekubali huyu ni huyu atakayemkubali yule, na huyu atakayekubaliana, wote nije ni wajaze kwenye moto wa jahannam. Mungu anawaambia we shetani uwe hayakahendo yemba endalunga huo. Sunani ni maonyo hayo. Leo watu wamejaa viburi kweli kweli kabisa jamaa, kana kwamba hizo pepo tumejaza tayari fomu na kila mmoja amepewa kadi. Na mayango tukuya ndoa tunaona kadi kadi. Kifika watu gate niwe nenda. Na gura gura mabegi. Hapa fomu shumu heta kadi wae haingi. Lakini ukifika waoni una babaika ngoja mikono. Shika zike zike iwe ndala mtele. Sasa leo sisi tumejaa viburi Waislamu, tuacheni jamaa, huu ni ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa mbovu kabisa kabisa. Mi kuna wakati juzi nilisikia shekhe mwingine akiongea akasema, aliandika kwenye hii simu akatoa message kwenye WhatsApp akasema, njoni kwenye mawaidha ya Salafi, kwa sababu haya mawaidha ya Salafi ndio mwongozo ndio sawa, si hayo mawaidha yenu ya vichochoroni kwa kuongea mambo yasiyoeleweka. Atika karibu kamba kakagombana Abu Hasanati tunambo atageleweka, maana Abu Hasanati wa vichochoroni. Na mreyera yu mwalimu taye mwenye alama yu jamaa Korea na tsona yu. Eti mtu amechoma tikiti huko, ametoka huko amekuja hapa. Eti haya aliyoyaongea hapa ni mawaidha ya vichochoroni, hayana faida yoyote, lakini mawaidha ni ya Salafi, Salafi. Sasa we sheka, hata kama hayo ni mawaidha ni sawa, watu wanakuelewa, wazungumza mambo yanaeleweka. Sasa kwa nini unaongea haya? Hii ulipewa wapi tikiti ya kwamba wewe wa Salafi utakwenda Firdausi direct? Ulipewa wapi? Ulipewa wapi hiyo kadi ya kuingia kule? Jamani, tuchungeni midomo yetu. Sisi leo tunaenda kuangamia tu mbele ya Mungu kwa sababu ya midomo tu, kuongea mambo ambayo hayaeleweki. Tuchungeni. Tena tuchungeni sana. Mungu anatuona, Mungu anatusikia, Mungu ni shahidi kwa yote tunayoyafanya. Wala hakuna kitu kitapita kwa mwanadamu Mungu akaulize yuno Januari ya 26 wagombani siku hiyo. Hakuna hata siku moja itatokea eti Mungu alighafilika basi mambo ya Abubakari Janja au ataya.